Yes, ndugu mdau, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena mdau wangu. Bana, leo naongea nikiwa Mbagala Maji Matitu. Mbagala Maji Matitu ni jirani kabisa na stendi ya mwendokasi Mbagala. Kutoka hapa Maji Matitu kuelekea stendi ya mwendokasi ni kilomita 1.5 hadi 2 mdau wangu, utakuwa umefika stendi ya mwendokasi Mbagala rangi tatu. Hapa ni Mbagala Maji Matitu. Kama unavyoona neighborhood, hapa ni Maji Matitu hapa Mbagala mdau wangu. Leo nakutangazia biashara hapa. Hii biashara inaletwa kwenu kwa thamani ya bei poa kabisa. Bei yake ni milioni 110. Mazungumzo yanafanyika hapa site ukifika mdau wangu. Ukifika hapa site nitakutanisha na muhusika ili upatane naye uchukue hekalu ili hapa. Bonge la jumba mdau wangu, bonge la jumba. Ngoja nikuoneshe mazingira ya nje, nizunguke nyumba ili ujionee mdau wangu. Nyumba hapa ni eneo kubwa kabisa mdau wangu, na ni bonge la jumba. Ni jumba la kifahari kabisa ili hapa mdau wangu. Bei yake ni bei ya kutupwa tu, milioni 110. Milioni 110 za Kitanzania. Unamiliki hekalu ili hapa kama unavyoona. Huku ni mtaa wa nyuma mdau wangu. Huku mtaa wa nyuma, mtaa wake hapa, na huu barabara pia unatoka. Hekalu letu ndio hili hapa. Kama unavyoona bonge la jumba mdau wangu, bonge la jumba. Pale kuna geti na pale mbele kuna geti. Hili ni geti dogo, lile kule ni geti kubwa. Milioni 110 pesa za Kitanzania. Unamiliki hekalu hili hapa mdau wangu. Hapa ni Mbagala Maji Matitu. Sasa nataka tukuingize ndani ya fence, uone space, uone nyumba jinsi ilivyo. Twende moja kwa moja na mimi mpaka mwisho wa safari yetu. Bana, wale matajiri zangu ambao wanapenda vitu vizuri, wanapenda nyumba zenye nafasi, basi hii ni kama fursa, usiichezee na usiache ikupite. Nyumba kama unavyoona, eneo ni kubwa, parking ni ya kutosha kabisa mdau wangu. Ni kwa thamani ya milioni 110 pesa za Kitanzania. Mazungumzo, ufike site. Kama unavyoona, huu hapa ni mnara. Huu hapa ni mnara wa kuwekea tenki. Na huku chini unaweza kufanya public toilet. Eneo ndio hili hapa. Maji kama unavyoona mdau wangu. Umeme tayari umeshalipiwa. Siku mbili hizi tu na utakuwa umewaka. Bana, bei yake mkia wa mbuzi, bei rahisi mno, milioni 110 tu pesa za Kitanzania. Bana, hii nyumba sio ya kuifikiria mara mbili mbili. Manake ukitumia muda mwingi kuifikiria basi utakuwa umeikosa. Utakuwa umeikosa. Haihitaji kujiuliza mara mbili. Hii ni kufanya maamuzi tu. Kama uko mbali basi utazame vizuri video, mtume mwakilishi wako ambao unamwamini. Ana mambo ya Kiswahili Swahili. Mtume aje kukagua. Nyumba tayari ina umeme mdau wangu. Umeme tayari ushaingia. Mtume ndugu yako yote ambaye unamwamini aje akague, tumalize biashara. Kama uko mbali mdau wangu. Kama upo karibu, fanya kukimbia. Panda gari za Mbagala, shuka Mbagala rangi tatu, au panda gari za Kariakoo kuja Chamazi, shuka Mbagala Maji Matitu, mpigie dalali yako pendwa kabisa, Mwambungu Broker, ili akulete hapa site. Sasa tunaingia ndani mdau wangu, endelea kunifuatilia kwa makini nikueleze jinsi nyumba imejengwa kwa ramani gani. Awali ya yote, hili ni jiko. Hili hapa ni jiko. Bado tu kuseti hapo furniture zako kwa ajili ya kupikia. Hii hapa ni store. Store yake ni kubwa kama unavyoona. Store kama chumba mdau wangu. Store ni kubwa kabisa. Hii nyumba imejengwa kwa ramani ya vyumba vinne. Vyote ni master bedroom, hakuna chumba single. Vyumba vyote vinne ni master bedroom. Ina sitting room kama unavyoona. Sitting room bahari.
Ni kubwa kabisa mdau wangu. Hii hapa sitting room na madirisha la kwanza, dirisha la pili. Huu ndo mlango mkubwa wa kutokea huko, dirisha la tatu, dirisha la nne. Kwa hiyo hapa hewa ni ya kutosha, hata bila feni, umeme umekatika, hakuna joto mdau wangu. Kama unavyoona. Na hii hapa ni dining. Dining room. Hii ni dining room, ni kubwa kabisa mdau wangu nayo. Kama unavyoona. Sasa naingia kwenye vyumba, naenda kwenye vyumba. Corridor ya kutosha kabisa mdau wangu. Nyumba haijajibana. Corridor ni ya kutosha. Bana, chumba cha kwanza hiki hapa ambacho ni master bedroom. Kama nilivyokuambia vyumba vyote ni master bedroom. Chumba cha kwanza kama unavyoona ni master. Bonge la jumba hili hapa. Milioni 110 unaokota, maki ununui, utakuwa umeokota. Chumba cha pili master hapa kubwa kabisa kama unavyoona madirisha mawili. Hii hapa ni sehemu ya makabati. Hii huku toilet kama unavyoona, toilet kubwa kabisa. Ni chumba hapo cha pili. Tunaelekea kwenye chumba cha tatu. Nyumba ina ramani nzuri kama unavyoona, kona kona za kutosha humu ndani, unaweza kupotea. Chumba cha tatu mdau wangu, hiki hapa nacho ni master bedroom. Hiki hapa nacho ni master bedroom, sehemu ya makabati kama unavyoona. Tunaenda kwenye chumba cha nne. Chumba chetu cha nne kama unavyoona pia nacho ni master bedroom. Bana, kama nilivyokuambia mdau wangu, hii nyumba naitupa. Sijailetea tamaa kabisa mdau wangu. Hii hapa ni public toilet. Hii nyumba sijataka kuiletea tamaa kabisa mdau wangu. Naitoa sanda kalawe. Mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose. Bei yake mkia wa mbuzi. Milioni 110 pesa za Kitanzania. Kimbia popote ulipo, njoo uokote hii nyumba. Bana, asanteni kwa kunifuatilia.